He was not just my best friend, he was my party leader. And not only that, he was also my business partner. He was my mentor. He was my confidant. Nimepata pigo kubwa sana na kifo cha ghafla cha ndugu yangu. Alipokufa, alipofariki, nikapewa jukumu la kusimamia kamati ya kuandaa mipango yote tukiwa na mzee Fred Gumo. Tumekuwa na kamati kule Nairobi ambaye imeshughulikia mpango hii yote, na nataka kuwashukuru sana wanakamati ambao waliketi kwa kamati hiyo. Kamati hiyo iliongozwa na mimi na Mheshimiwa Fred Gumo, tukawa na Mheshimiwa Martha Karua, tukawa na Mheshimiwa Kipruto Kirwa, tukawa na Mheshimiwa Alfred Agoi, tukawa na Charles Werangai, Esna Somanyo, Mika Kigen, marafiki wa Mheshimiwa Francis Masinde, ndugu yangu Castro Lubanga Kabongo, ndugu yangu Wycliffe Shirao, Secretary General wa chama chetu Banu Wafuhu, George Masinde, Douglas Beru, Eric Machaya, Mheshimiwa Joki Mkung, Philip Kisia ndugu yangu, na watoto wa Mheshimiwa Sonia Jirongo ambaye alikuwa treasurer wetu, Jack Jirongo, Greg Jirongo, Tanya Jirongo, tukawa na Regan na tukawa na secretaries wetu John Nyongesa na kwa Mchesi Makoha. Kamati hiyo ndiyo imefanya mipangilio hii yote. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru kamati kwa kazi nzuri ambayo mlifanya. Tulipewa jukumu la kumzika a man who was larger than life to very many of us. A great man, a hero, a son of this soil. A man who loved his family, as you heard. A man who loved his community, the Luhya, with all his heart. Mukikaa na Jirongo, akili yake yote, bandu banje Baluhya must be together. Babe halala. He loved his community and he loved his country. He had big plans for his family. Plans that I know because we shared a lot. He had big plans for the community. Plans that I know because he shared with me. He had big plans for this country. My people, we have lost. Hukoritse. We have lost. Tumepoteza. Mheshimiwa Jirongo, I think I must be one of the very last people to speak to him kwa simu. Nafikiria mimi ni mmoja wa wale watu wa mwisho kabisa. Hiyo simu yake tutakapowasha, najua tuko nayo, mtaona simu yangu ndio labda simu ya mwisho alipokea kwa maisha yake, kwa sababu niliongea na yeye saa 5 za usiku. Sidhani kama kuna watu wengine walimpigia unless ni wale walikuwa na yeye alipopata mauti yake. Alipopata mauti yake. I spoke to my brother at 11 p.m., saa 5 za usiku, na tukaongea kwa madakika 3. Na akanieleza vizuri ndugu yangu, nikamueleza uko wapi? Akanieleza niko pale uliponiacha. Sasa sikiliza, nasema sasa. Mheshimiwa Jirongo alikuwa ameketi mahali kule Karen panaitwa Oasis. Mimi nikaja nikaona wameketi pale na ndugu yangu Spika Mheshimiwa Wetangula na wengine wawili. Sikuingia kwa sababu nilikuwa na shughuli zangu, nikaenda kwingine. Hiyo ilikuwa mwendo wa saa 3 za usiku, saa 2:30 kuelekea saa 3. Yeye aliniona nikiendesha gari langu nikapinduka.
Kwa hivyo nilipomuuliza uko wapi, akanieleza mahali uliponiacha. Nikamuuliza, ndugu yangu, unajua tuko na mkutano kesho na wewe? Akaniambia ndio, hata ndio nataka kutoka niende nyumbani, nyumbani kwake Gigiri. Sasa vile tunaambiwa alipatikana Naivasha, na yeye hakuwa na mpango ya safari ya Naivasha. My brother had not planned to go to Naivasha. I can vouch on that one. And I want to tell you, my people, nataka munisikize. Namjua huyu ndugu yangu sana. Hali alivyoongea na mimi, you are lying to me if you tell me Jirongo drove himself to Naivasha. It is a lie. He never drove himself to Naivasha. Namjua sana. Kwa hivyo amekufa kwa hali ambayo ni tatanishi. Na wakati tunauliza maswali, we mean it. Wale wanasikia vibaya tukiuliza maswali, we will continue asking these questions until we get the answers. Wale wana shida na maswali yetu, we are telling them unless watunyamazishe hata na sisi, we will continue asking these questions. Mkituambia ndugu yangu aligongana na basi, ati basi inaenda wapi? Busia. Imebeba passengers wangapi? 65. Watu wanaenda Busia ni watu gani? Kuna Mluhya Kenya hii hajui Jirongo? Mbona hata mmoja kwa hiyo basi hajajitokeza aseme nilikuwa kwa hiyo basi niliona hii ajali? I am yet to see a single person. I'm yet to see. Labda nyinyi mmeona, mimi sijasikia yoyote. Yule mtu tulisikia akiongea ni yule driver Mkikuyu wa basi. I am yet to see a single person. Na vile Waluhya tunapenda maneno na story. Tungetoka na masimu zetu tupige picha. Mnataka kuniambia watu 65 hata hakuna mmoja alitoka akapiga picha? You are lying to us, mnatudanganya. I want to tell you that wakati mheshimiwa alipata ajali, mimi ni mtu wa kwanza bibi yake Anna alipigia simu saa 9 za usiku na dakika 23. Nilipata simu ya huyo mama. Akaniambia ndugu yako amepata ajali.